Utekaji, tunatokaje? Damaria, mimi nadhani niliungana na wewe mara ya kwanza tokea alivyoingia huyu mama kusema kwamba hakuna kitu hapa, hakuna kitu hapa kwenye huu uongozi, kwa sababu tulisema nyota njema tungeiona asubuhi na mapema, nyota njema. Tunajua kwamba nchi ili iweze kuwa nchi, tuseme hii nchi ina ustawi, tunajua maendeleo ya watu, tuone uhuru wa watu, tuone nchi ikipiga hatua, maendeleo ya nchi kutoka uchumi fulani kwenda uchumi fulani. Hapo ndo tunaposema kwamba nchi hii ina ustawi, nchi hii ina maendeleo. Lakini kwenye nchi yetu sisi hakuna tunachokiona ambacho hata ni kimoja ambacho kinaonyesha kwamba hizi ni indicator za nchi ambayo ina ustawi. Hakuna hata kimoja kinachotuonyesha kwamba at least tuseme kwamba tunajikongoja hapa. Rais wetu huyu alioingia ametutoa kule kwenye era tuliyokuwepo ya kutekwa, ya kufanya nini, tunaishi kwa wasiwasi kama digidigi. At least now tuko sehemu nyingine, tunaona kidogo viashiria vya kutuonyesha kwamba kuna jinsi tunasogea, kuna jinsi nchi yetu ina ustawi. Huo ustawi umeishia kuwa ni maneno tu, lakini hakuna kinachofanyika kwa vitendo. Zaidi ukatili ndo unazidi, utekaji ndo unazidi, madeni ndo yanazidi, ugumu wa maisha ndo unazidi, umimi unanijua mimi ni nani, mimi ni nani ndo unazidi. Mahospitalini ukienda, uhai wa Watanzania sasa hivi umekuwa kama ni uhai wa wanyama. Yaani Mtanzania kufa, mama mjamzito kufa tu, yani mambo ni shagara bagara. Ukiangalia barabara hakuna kinachoendelea. Ugumu wa maisha wa Tanzania, kula milo mitatu kwao imekuwa ni anasa. Watu wameshajizoelea kula mlo mmoja. Ukienda mashuleni watoto wanakaa chini. Miaka yote tulionayo ya uhuru bado watu wanasifia, sijui tusimseme kwa hivi na hivi. Naona sasa hivi ni uchawa Damaria kila mahali. Ukiingia mitandaoni vijana ni uchawa, ukienda mpaka kwa watumishi wa Mungu unaona sasa hivi ni uchawa. Nimeshangaa kuona askofu yule maneno anayoongea kabisa kabisa, anasema mama sijajua kwa sababu ni mwanamke, mama apewe miaka 5. Sasa unajifikiria huyu ni kiongozi wa dini anaongea haya mambo like kama nani? Yeye ni kiongozi wa dini. Hii nchi hatuongozwi kwa mhemko wa dini fulani, hatuongozwi kwa mhemko leo nimeamkaje, hatuongozwi kwa view zako wewe unaonaje. Kuna katiba kama inasema kwamba rais ataongoza miaka 10, ataongoza miaka 10, na kuna sheria ziko pale na kanuni zinafuatwa. Kwa anasimama kumtetea yani kwa ajili gani? Kwamba ameona kwamba kuna sehemu katiba imevunjwa, kwamba huyo mama hatakiwi kuendelea kufuata mihula yake ambayo inaendelea, au katiba imekuwaje? Yani unajua unajiuliza mambo mengi kwamba ni kwa nini sasa hivi kila mtu yani ni kutoka mama yuko kazini. Ukiingia mtandaoni vijana wote mama yuko kazini, sijui ndege ikitua mama yuko kazini, sijui ukiona, yani kila kitu imekuwa kama tunalazimishwa Watanzania tuone vitu ambavyo havipo. Yani unafosiwa kwamba jamani, hii ni hospitali imejengwa, ona hii ni hospitali imejengwa. Kwani mimi siwezi kuona kwamba hii ni hospitali imejengwa? Yani kuna nguvu kubwa inayotumika kwa ajili ya kupushi mambo ambayo tuone kwamba rais kafanya kitu fulani. Nikawa najiuliza kwamba hii nguvu ingeweza kutumika kuzuia udhalimu unaoendelea kwenye nchi yetu. Hii nguvu kubwa kwa nini isitumike kuweza kufanya mambo ya maendeleo? Hii nguvu kubwa, hawa watu wanaotoka front, kila mtu mama mama, kila mtu mama mama, kuwataki watu ambao wanaongelea vitu ambavyo viko wrong kwenye nchi yetu, kuviweka hadharani. Hizo nguvu zinazopatikana kuwataki, kwa nini hizo nguvu zisingeweza kuwa kutumika ili ziweze kuleta maendeleo kwenye nchi yetu? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sio rahisi tu, sio rahisi tu, pia na chama hiki dada Samia, dada Maria ikimeisha shindwa kuiongoza hii nchi. Leo nilikuwa namsikiliza Mchenguo, anasema Mchengerwa sijui anatoa takwimu za uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari, Anaelezea takwimu, anaelezea pia kwamba sijui habari zinazosikika kwamba uandikishaji umeenda ovyo, wameandikishwa mpaka watoto wadogo, mpaka watu waliokufa. Anasema sio kweli, hayo ni maneno ya mitandao, hakuna mtu ambaye amesha kwenda kushtaki au kupeleka mashtaka. Kwani hawa kina mama Nlea wameenda kufanya nini jamani? Si hayo ndo mambo tunayoyaongelea? Kwani hizi example zinazo watu wana evidence watu wanazozitoa kwenye mitandao, wanarusha, wanasema wenyewe hawafanyii kazi mambo ya mitandao. Mbona kwenye mambo mengine wanafanyia kazi mambo ya mitandao? Mbona wakiweka kama Chadema wakiweka kwamba tuna maandamano yanatangazwa mitandaoni, lakini utaona tayari serikali imeshafika pale kuwataki hayo mambo. Kwa nini kwenye haya mambo ambayo yanatolewa na wananchi kwamba jamani, kuna mambo ambayo ya ovyo yanafanyika kwenye uandikishaji wa daftari kwa la wapiga kura, wanasema hawayafanyii kazi kwa sababu ni mambo ya mitandaoni? Kwa hiyo unaona kwamba Damariani, there is a kind kama hawa watu, yani nchi wameigeuza, yani mtu ameigeuza nchi kama ni nchi yake yeye, yani kama ni nyumbani kwake. Akilala akiamka anaamua aiongozaje. Akilala akiamka anawaza awafanye watu wawazeje, eh? Yani hakuna kitu ambacho tunaona kwamba sisi kama hii ni nchi, kuna kanuni na taratibu, kuna sheria, kuna kila kitu ambacho kipo kinafuatiliwa. Kwa hiyo hii nchi inaongozwa, wewe ni rais, kuna mawazo. Hapana, yani sasa hivi kila mtu akiamka, mwenye pisto akiamua kumtishia mwananchi anamtishia kwa sababu labda yeye ni usalama. Yani kila mtu amekuwa na uhuru uliopitiliza, like hii nchi sio tena inayoongozwa na katiba. Rais yupo, watu wanapotea kila siku, yani Tanzania, binadamu, wananchi wa raia wa Tanzania wamekuwa kama kuku, hakuna anayeweza kulinda usalama wao. Hiyo ni nchi gani? Nchi ambayo rais huwezi kujali usalama wa wananchi wako ambao ndo wamekusababisha ukae kwenye hicho kiti. Kila siku watu wanapotea, tunapiga kelele jamani, watu wanapotea. Rais yeye anasema yeye atakaa kimya. Wengine watuambia vifo ni vitu vya kawaida, wengine wanasema tokea zamani vifo vilikuwepo. Sasa wewe unakuwa rais ili uweje? Yaani mimi wanajiuliza, kwani mtu ukiwa rais unakuwa rais ili uweje? Yaani uwe nani, ufanye nini labda? Kwa sababu mimi Waizimami ni mama, kazi yangu ni kuangalia familia yangu. Najiuliza, wewe unavyokuwa rais, kazi yako ni nini? Mimi nadhani kipaumbele cha kwanza cha rais ni kuangalia uhai wa wananchi wako, maendeleo na ustawi wa nchi yako. Sasa usipoangalia hivyo unajiita rais wa nini yani? Kwa ukiangalia pale Damaria, yeye unaona kama yani Tanzania tulikofikia ni kwamba kile cheo cha rais, yani rais haendi pale, hana responsibility ambayo inamuweka pale. Anaenda tu ili labda apate access ya kuweza mihimili yote kuikalia, aweze kufanya kile anachokitaka, aweze kuvuna anavyotaka, aweze kukalisha familia yake kwenye idara nyeti anazozitaka, lakini sio kuangalia ustawi wa Watanzania, sio kuangalia ustawi wa wananchi wa Tanzania, wanaishije kiafya, kielimu, nyanja zote, hakuna hilo. Sisi Watanzania tumekuwa kama tuko kwenye kisiwa, yani nobody cares about us. Yani sisi tupo tu tunajiongoza ongoza tu kama merikebu ambayo imekosa nahodha. Kwa hiyo Samia nchi si haijamshinda yeye, yani tu hapo ungewekea kabisa Samia na Chama cha Mapinduzi, na sio hata Chama cha Mapinduzi tu, ni Samia na hii serikali, vyote Damaria vimechoka, kwa sababu ukiangalia bunge ndo hilo linapelekwa pelekwa tu na serikali. Ukiingia kwenye muhimili wa mahakama ndo usiseme, ukiingia polisi usiongee. Yani mambo ni changanyikeni tu, hakuna muhimili unaojitegemea wenyewe kuona kwamba uko na wananchi. Sisi tupo tupo tu, yani kila muhimili unapelekwa tu rais anavyotaka, serikali inavyotaka ndo utakavyokwenda. Kwa nchi imeshamshinda huyu mama, wananchi tunajiishia tu. Mimi nawaza Damaria, mpaka lini? Yani until when haya mambo yataendelea? Kwa sababu nilikuwa nimekaa na tafakari huu uandikishaji wa daftari hili, yani naona kabisa kwamba ni tunapewa, yani ni taarifa tunapewa kwamba yajayo ni haya haya, hakuna kitakachobadilika. Kwa lugha nyingine ni kwamba Samia Suluhu yupo sana, CCM ipo sana. Tutaishije haya maisha until when? Until when tutaendelea kula mdo mmoja? Until when tutaendelea kumaliza vyuo na kuwa majobless? Until when wananchi tutakuwa hatuna uhuru wa kuongelea nchi yetu? Ukiongea tu unatafutwa, ukiongea tu hiki mara, yani maisha tunaishi kama vile tuna, yani like tunapewa favor ya kuishi. Nani atatusaidia? Je, Ni Mungu atashuka kutoka mbinguni aje na jeshi lake sijui la malaika aje atukomboe, au watakuja wazungu labda watuonee huruma waseme jamani, twende tukawasaidia Watanzania, au ni nani au ni mawe yatasimama labda yatutetee. Kwa hiyo Watanzania, Nyerere alisema hakuna mtu wa kuweza kutuletea maendeleo ya Tanzania isipokuwa sisi Watanzania wenyewe. Na mimi naongezea, hakuna mtu wa kutuonea huruma tusipojionea huruma sisi Watanzania. Tunataka tuteseke tufikishwe wapi? Tuteseke tufike wapi? Maana mimi sidhani kama kuna mateso yoyote ambao wamepata wananchi wa nchi zote za hapa duniani ambao Watanzania hatujapata. Yaani ni kwamba utaona wewe hayo mateso haujapata kama hayajakufikia. Utaona bima ya afya labda haina umuhimu, lakini pale utakapouguliwa na mtoto wako ndo utajua kwamba kumbe haya ndo mateso tunayoyapitia. Utaona kwamba labda tunalilia labda hakuna maji. Wewe utakavyo kwako maji yanatoka, utakavyokaa siku 5 siku 6 nyumbani kwako hakuna maji na bili nasoma, ndo utajua kumbe huku kuteseka ndo tunako teseko zote. Watanzania tumeshateseka, lakini nani atatukomboa? Mimi nasema sisi wenyewe Watanzania ndo wa kujikomboa. Sisi wenyewe tuongee, tuhubiri habari ya kujikomboa Watanzania. Kila mtu unapokuwa kwenye kazi yako, upo kwenye kijiwe chako cha bodaboda, waongeleshe bodaboda wenzio habari za ukombozi. Tunatakiwa tujikomboe kutoka kwenye hii mikono ya hii serikali, ya hiki chama ambacho wameturudisha yani utumwani, tumerudi kwenye utumwa. Unavyokuwa mama ntilie, unavyopika pale, unaongea hata na wateja wako, wawekee mawili matatu kuhusu jamani, mnaona sasa hivi sijui ni sukari chai imepanda, ni kikombe ni 300. Mnajua ni kwa ajili gani? Kila unapokuwa, kama ni watoto wako nyumbani, waambie tuanze kuwekeana. Amesema Diana hapo kutoa elimu, baadaye akasema ni kutiana hamasa. Mimi ndo nasema yani tutiane chumvi, tutiane uchumvi, yani uchungu, sijui tuuite uchungu. Ujue kwamba haya ninayopitia sikustahili kuyapitia, nilitakiwa niwe sehemu fulani ambayo naitamani. Sasa hivi tulitakiwa tuwe na Deusdedith, tulitakiwa tuwe na watu wote waliotekwa, tulitakiwa tuwe na watu wote waliokufa ambao wametekwa, wameuawa na hii serikali. Walitakiwa wawepo kama Watanzania, waishi, kwa sababu uhai ni zawadi, lakini wameondoka kutokana na hii serikali mbovu na uongozi wake uliopo. Kwa tuwaondoe, tuambiane wenyewe. Mimi Damaria natamani hata wa watu sijui ni ukiona mtu ni CCM, yani ujue kwamba hapa ninapoteseka na huyu anahusika, yani akishakuwa CCM ujue na yeye anahusika, kwa sababu mimi sijaona CCM ambaye yuko sawa. CCM wote lao ikifika, ukitaka kujua kama CCM wote ni sawa, ifike wakati wa uchaguzi. Sasa hivi ukipita pita huko mitaani Damaria, ndo utajua kumbe CCM wote lao ni moja. Yani pita pita tu mitaani uangalie, yani lao ni sale tu zinatembea, mambo ya chini chini, yani minong'ono ya chini, unakuja hapa hamna kitu hapa. Yani lao ni moja inapofika wakati wa uchaguzi. Hata tengana tengana wakati uchaguzi haujakaribia. Ukikaribia uchaguzi Damaria, hawa watu ni kama shetani na crew yake, ni watu wa moja, hawatengani kwa roho, wala hakuna wanachokitakia wananchi, wenyewe wanachoangalia ni matumbo yao. Watanzania tuungane, tuwe na spirit, tuwe na uchungu. Ukiona mwenzie ametekwa, jisikie kama ni ndugu wa tumbo lenu ametekwa. Ukiona mama mjamzito kajifungulia getini, hajapata huduma, hisi kama ni mke wako au kama ni dada yako. Tukifikia hiyo level Damaria ya kuona kwamba hakuna anayestahili kuteseka, hakuna anayestahili kula mlo mmoja, kwa sababu hii nchi yetu ni tajiri kabisa. Hakuna watoto wanaostahili kukaa chini, kwa sababu resources za kutengeneza uchumi watoto wetu wakasoma vizuri, elimu standard tunao, ila ni mijitu fulani hivi ambayo imeamua kujikusanya kutusababisha sisi tuwe mateka wao. Tukifikia hiyo level ya huo uchungu, tukaamua, tukasimama, tukania moja, tukataka katiba mpya kwa udi na uvumba, tusiwachekee hawa CCM, tusinunulike hata kama hujala siku nzima, ukipewa kibasha cha shilingi 20,000 usipite nacho. Damaria, very soon, very soon tutaibadilisha hii nchi. Nawatakia usiku mwema.